Hello, hivi ushawahi kuona CV yako umeenda sehemu kufanya interview, alafu baada ya siku mbili unakutana nayo mtaani ikiwa inarudi kwako ikiwa inapeperuka, au mshikaji wako kaja na package ya bagia au maandazi, alafu unakutana na CV ile ile ambayo ulipeleka mtaa fulani? Hiyo si itakupiga ganzi au itakuwa ni namna gani vipi? It's a boy from Njombe, place to be, Lunyamadi Mliuka. Kwa kuwa muda na nguvu nite Dizo Click. Na kwenye package ya data leo tunakwenda kutazama yule kiungo ambaye anatajwa naye kuwa kwenye kinyang'anyiro cha tuzo ya MVP. Miongoni mwa majina ambayo yanatajwa sana ni Jean Charles Ahoua, kiungo mshambuliaji wa Simba ambaye kandarasi yake ni ya miaka miwili, alisaini na kuanza kuitumia mwaka 2024 25 kuelekea 25 26. Mkataba wake umebaki mwaka mmoja ili kuweza kugota mwisho. Huyo ndiye leo ambaye tupo naye kwenye package yetu kutazama rekodi zake kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Tutazungumzia pia kimataifa katika kombe la shirikisho Afrika, na pia tutazungumzia kwenye CRDB Federation Cup. Tutazungumzia na yale ambao wamekuwa akiyafanya ndani ya uwanja kwa msimu 2024 25. Ikumbukwe kwamba ndani ya kikosi cha Simba Sport Club kinachonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids, raia wa Afrika ya Kusini, ambaye na yeye pia ni kocha mpya ambaye alisaini mkataba wa miaka miwili. Alipewa mkataba na Simba kuifundisha Simba miaka miwili, na taarifa zinaeleza kwamba kuelekea msimu wa 2025 26, ile issue ya kusema kwamba atasubiri aone kama atabaki au ataondoka imekata, kwa sababu ni uhakika 100% atakuwa ndani ya kikosi cha Simba kikinoa kikosi hicho kwa msimu mwingine tena. Msimu wake wa kwanza inatajwa kwamba ni msimu wenye mafanikio makubwa, kwa sababu yale malengo ambayo alikuwa amepewa ameweza kuvuka na ameandika rekodi nyingine kuipeleka Simba Sport Club kwenye fainali ya kombe la shirikisho Afrika, wakati timu ikiwa inatengenezwa. Yaani timu inatengenezwa, timu imekwenda hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika, timu imekuwa ni namba 2 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, timu imekuwa namba 2 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, timu imegotea hatua ya nusu fainali ya CRDB Federation Cup ikiondolewa na Singida Black Stars inayotumia uwanja wa Liti kwa mechi za nyumbani, na pia kuna wakati ilikuwa inatumia uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, ilikuwa inavuka maji, na si unajua Zanzibar ni Tanzania na uwanja bora pia New Amaan Complex. Actually tukiweka kando hayo ya Fadlu Davids pamoja na mechi zake ambazo aliziongoza, kwa sababu kwenye ligi aliongoza jumla ya mechi 30. Katika mechi hizo 30 ambazo Fadlu alikaa kwenye benchi zikiwa ni dakika 2700 akishirikiana na mzawa Sulemani Matola, legendi ambaye anautambua vema mpira wa Afrika. Alikuwa ni mchezaji pia wa kikosi cha Simba na sasa ni kocha msaidizi ambaye amepita kwenye mikono ya makocha tofauti tofauti, yeye akiwa hapo. Utakumbuka zama za Sven van der Broek, Matola alikuwepo. Utakumbuka pia hata zama za Mr. Yule mzee wa I think Pablo Franco, Matola alikuwepo. Tumzungumzie Jean Ahoua. Wengi wanapenda kumuita mtambo wa mabao ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa amehusika kwenye mabao mengi zaidi kuliko wachezaji wote, akiwa amehusika kwenye jumla ya mabao 25. Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, baada ya mechi 30, yeye amecheza jumla ya mechi 28. Ni mechi 28 ambazo alikuwa amecheza. Ni mechi mbili alikosekana Jean Ahoua. Katika mechi hizo 30 ambazo ni dakika 2700, yeye kwenye mechi 28 ambazo alipata nafasi ya kucheza alikomba jumla ya dakika 2098. Yeye ni mkali wa kutumia mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Kwa msimu 2024-25 hajaufunga bao lolote, na bao jingine alifunga kwa pigo la kichwa. Sasa tutazame mabao ambayo aliyafunga Jean Ahoua ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mabao 16 Ahoua alifunga ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na miongoni mwa timu ambazo alizifunga ni Pamba Jiji ya Mwanza, Mwanza kule kwenye mawe, jiji ambalo linaongoza kwa kuwa na mawe mengi na jiji ambalo linalima pamba. Nazungumzia Pamba Jiji. Alifunga, na hii ni timu ambayo alifunga mabao mengi zaidi. Alifunga hat-trick kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa KMC Complex, alifunga mabao matatu, na katika mabao matatu ambayo alifunga ndo mchezo huu alifunga kwa pigo la kichwa akitumia pasi ya Elie Mpanzu yakiwa ndani ya 18, ikapigwa cross, akakutana nayo akafanya ya Jean ya kwake yale, kama ambavyo tuliambiwa kwamba Mukwala yeye ni mzee wa. Kwa hiyo au wako ni mchezo huo alikuwa ndani ya 18, akakutana na cross iliyopigwa na Elie Mpanzu akapiga tu wa ngoma ikazama kambani. Kwenye mchezo huo likiwa ni bao pekee ambalo alifunga kwa pigo la kichwa. Mabao 15 ambayo yamebaki, mengine yote aliyafunga kwa mguu wake wa kulia. Ni mtaalam au ni fundi kwenye mapigo huru, tunazungumzia free kick pamoja na mapigo ya penati. Katika mabao 16 Ahoua kafunga jumla ya mabao 6 kwa mapigo ya penati na kafunga mabao mawili kwa mapigo huru free kick akiwa nje ya 18. Miongoni mwa timu ambazo alizifunga kwa free kick ni Pamba Jiji pamoja na Kagera Sugar. Bao la kwanza kufunga kwa free kick ilikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar, mchezo uliochezwa uwanja wa Kaitaba. Bao la pili ilikuwa ni dhidi ya Pamba Jiji, mchezo uliochezwa uwanja wa KMC Complex. Actually, kwa penati timu ya kwanza kuifunga kwa penati ilikuwa ni Dodoma Jiji. Ilikuwa mchezo uliochezwa uwanja wa Jamhuri Dodoma, ilikuwa dakika ya 62. Penati ilisababishwa na Zimbwe Junior, nahodha wa Simba, ambaye huyu sekeseke lake linatajwa kwamba limekuwa ni zito, ila kuna asilimia kubwa huenda akaongeza mkataba wa miaka miwili kusalia ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu 2025-26. Actually alifunga kwa mguu wake wa kulia penati yake ya kwanza dhidi ya Dodoma Jiji, na Simba ilipata pointi 3 kwenye mchezo huo, kwa kuwa baada ya dakika 90 ubao ulisoma Dodoma Jiji 0 Simba 1. Mchezo ambao alifunga penati nyingi zaidi Ahoua ilikuwa ni dhidi ya Namungo. Kwenye mchezo huo Simba ilipata penati 3, penati 2 alipiga Ahoua, alafu penati 1 alipiga mwamba anayeitwa Leonel Ateba. Penati kupiga unajua sio kitu chepesi, na kufunga kwa penati haimaanishi kwamba wewe sio mchezaji bora au wewe sio mchezaji mzuri, kwa sababu kuna mastaa wakubwa ambao wamekuwa wakikosa penati, ikiwa na Leonel Ateba na yeye pia alikosa penati kwenye mchezo huo. Kwa watani zao wa jadi, miongoni mwa mastaa ambao walikosa penati kwa msimu 2024-25 tunamzungumzia Aziz Ki ambaye ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Hii ilikuwa penati yake ya pili. Alishawahi kukosa pia penati kwenye mchezo ambao uliwahi kuchezwa uwanja wa Azam Complex, ilikuwa ni dhidi ya Tabora United. Actually inamaanisha kwamba mapigo ya penati yanahitaji umakini mkubwa na utulivu. Hivyo Jean amekuwa na utulivu mkubwa kwenye issue ya mapigo ya penati ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2024-25. So Hiyo inaingia kwenye rekodi yake yeye mwenyewe Mwamba Ahoua, na ametoa jumla ya pasi 9. Kwenye pasi 9 ambazo Ahoua ametoa, yeye ni kiungo wa kwanza au mchezaji wa kwanza kutoa pasi ambayo ilileta bao ndani ya kikosi cha Simba. Ilikuwa kuna mchezo dhidi ya Tabora United uliochezwa uwanja wa KMC Complex. Sasa pasi yake alimpa nani na ilikuwaje kwenye mchezo huo na namna gani Simba iliweza kupata ushindi? Pasi yake ya kwanza alimpa mwamba anaitwa Che Malone Fondoh, ambaye huyu ni mfungaji wa bao la kwanza kwa msimu wa 2024-25 ndani ya kikosi cha Simba. Ilikuwa ni dakika ya 15, alitumia pasi ya Ahoua, yeye akafunga bao hilo kwa kichwa. Mchezo huo wa kwanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba ilikomba pointi 3 mazima na ikifunga mabao matatu. Baada ya mchezo huo iliibuka na ushindi na ni Che Malone alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huo uliochezwa uwanja wa KMC Complex. Ukiachana na hiyo pia Mwamba amekuwa na mwendelezo wake wa kutengeneza pasi ambazo ni hizo 9 alizomaliza nazo kwa msimu wa 2024-25, na mguu wake ambao una nguvu sana ni mguu wake wa kulia. Atakumbukwa kwenye kombe la shirikisho Afrika katika anga la kimataifa. Ni yeye ambaye alifunga bao kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali, bao pekee ambalo lilifungwa uwanja wa New Amaan Complex. Na kwenye mchezo huo pia yeye alikosa nafasi ya dhahabu katika dakika za lala salama, akiwa ameshamaliza kuwapiga chenga mabeki, akapiga chenga mpaka kipa. Sasa kazi ni kwako, unaambiwa wewe na lango, akakosa nafasi ya dhahabu. Lakini mwisho wa siku Simba iliweza kutinga hatua ya fainali na kugotea nafasi ya pili, kwa sababu kwenye mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane ya Morocco, ule mchezo wa kwanza yeye alianza kikosi cha kwanza, dakika 90 zikagota mwisho, Simba ikapoteza kwa kufungwa mabao 2-0. Na mchezo wa pili ambao ulichezwa uwanja wa New Amaan Complex, ubao ukasoma Simba 1-1 RS Berkane. Kwa hiyo Berkane wakapata taji la kombe la shirikisho Afrika kwa ushindi wa jumla ya mabao 3-1. Kwenye CRDB Federation Cup, mchezo uliochezwa dhidi ya Singida Black Stars, alikuwa shuhuda wao wakifungwa mabao 3-1 na kufungashiwa virago kwenye CRDB Federation Cup. Na mabingwa wa CRDB Federation Cup msimu wa 2024-25 ni Yanga, ambao ilifunga msimu ikiwa imetoa mataji yote ya ndani ilikuwa inapambania. Ligi Kuu Tanzania Bara inayodhaminiwa na NBC, CRDB Federation Cup pamoja na Ngao ya Jamii, yote yametwaliwa na Yanga, na ilikwenda kushiriki Muungano ilitoa pia taji hilo. Kwa maana hiyo Simba imekamilisha msimu ikiwa haijatoa taji lolote, imeishia kuvaa medali za kimataifa kwenye kombe la shirikisho. Actually, mjadala mkubwa sasa ambao unazungumzwa kwa sasa ni nani ambaye anapaswa kuwa MVP, nani ambaye atapaswa kutwaa tuzo ya Most Valuable Player, na mshikaji ambaye wana taja kuwania sana tuzo hii ambaye anapewa nayo kipaumbele na jina lake linatajwa ni Pacome Zouzoua. Huyu ni kiungo mshambuliaji wa Yanga ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara inayodhaminiwa na NBC. Rekodi za Pacome zipo wazi, kafunga jumla ya mabao 12 akiwa ametoa jumla ya mabao 10, kahusika kwenye mabao 22 kati ya 83 ambao yamefungwa na Yanga ambao ametoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na jumla ya pointi 82. Kwa upande wa Ahoua, yeye baada ya mechi 30 na Simba ikiwa imefunga mabao 69, imegotea nafasi ya pili na pointi zake 78. Ni jumla ya mabao 25 wamehusika kati ya mabao 69 ambao wamefungwa na Simba kwa msimu 2024-25. Msimu bora, msimu ambao ulikuwa na ushindani mkubwa, msimu ambao kulikuwa kuna masekeseke mengi ambayo yanatokea, lakini mwisho wa siku kila kitu kimekwenda kama ambavyo kilikuwa kimepangwa na msimu umegota mwisho. Tusubiri na tuone msimu ujao 2025-26 itakuwa namna gani, kazi itafanyika vipi, na tunaamini ushindani utakuwa ni mkubwa kinoma noma. It's a boy from Njombe, place to be. Package ya leo ilikuwa namna hiyo. Ujumbe wako, ushauri, maoni tunapokea pia. I wish you good luck. Ni cheki Instagram, Facebook, Twitter, TikTok kwa Dizo Click.